Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Praise the Lord. Hiyo ni Mungu anamwambia naye Jeremiah anamwambia kwamba hata we Jeremiah, nimekufanya ndani yako kuna ukuu, hata kana kwamba hauoni ule ukuu, kabla hata haujaubika niliweka ule ukuu. Praise the Lord. Alafu wakati ulipozaliwa nilikutakaza. Wakati ulipozaliwa nilikutakaza. So kukutakaza, I set you aside. Katika hali ya kumtakaza ni kumutega. Alimweka sio kama wengine, amemweka tofauti na wengine. Na siku ya leo mtu yeyote aliye na ukuu lazima ujue ya kwamba I am set apart. Mungu wetu amenitenga na wengine. Praise the Lord. Hata kana kwamba umezaliwa na hii ndio unajua, wakati mwingine tunapojaribu kutafuta ukuu katika maisha yetu, wakati mwingine unakuta ya kwamba badala ya kuangalia vile Mungu amekuset apart, unaangaliaga familia yenu. Na ndiposa ukiangalia mtu kama Saul na mtu kama Gideon, Mungu alipomwambia kwamba I have set you, tunakuta Gideon akimwambia Bwana aje, katika familia yetu mimi ndiye mdogo sana na familia yetu ndio maskini sana. Praise the Lord. So Mungu anamwambia kwamba I have set you aside, mimi nimekutenga, mimi nimekutakaza. Lakini yeye anasema ya kwamba mimi na familia yetu hatuna ukuu, hatuwezi fanya kile unachosema, hatuwezi enenda kama vile unavyosema, hatuna kile unachosema tuko nacho. Praise the Lord. Lakini siku ya leo usiwe na shaka, hata kana kwamba wakati mwingine unaona kana kwamba haukuagi na kile Mungu anasemaga uko nacho, amini yeye ya kwamba uko nacho.